Ambakati Zuna left hook kifusi, mtazamaji wa Boxing Safari, ni kuelekea tu kwenye pambano kubwa kabisa la kimataifa la Hatukimbii Hatuogopi. Siongee sana, tarehe 11 mwezi Aprili 2024 pale Tanzanite Hall Morogoro. Nipo maeneo ya Pugu Mnadani huku kama unavyoshuhudia milima na ng'ombe fulani hivi. Wale ng'ombe wote ambao unaona buchani kwako, mtaani kwako, ujue wanatokea huku. Huku wanakuja wananunuliwa ama wanapigwa mnada, then wanaenda wanachinjwa, halafu nyama zinasambazwa kwenye bucha zako. Basi sijafuata ng'ombe leo, bali nimemfuata Suma Boyka ambaye kwa namna moja ama nyingine ana kibarua kikubwa kwenye pambano hilo la kimataifa. Ismail Boyka, anakuaje?
Safi bwana kiongozi.
Show.
Show kali kabisa.
Uhakika.
Kazi kazi.
Mchaka mchaka.
Yaani mbio mbio.
Harakati.
Zile zile.
Tizi.
Mtizi paka wanavyojua ni kila siku daily tunafanya.
Mbona nimeona kwenye ng'ombe ongbaki nini?
Hamna mang'ombe siku tu kwa kawaida tu yapo. Sinajua nyinyi mnakula nyama, si ndo tunazifuga.
Sio? Vipi sasa kibarua? Mara mwisho mimi kukuona ilikuwa kama mwezi wa 10 mwaka jana Ulongoni Beach pale dhidi ya Tasha Mjuaji. Vipi, kulikuwa na kibarua kingine kati hapa ama ulikuwa unafanya mishi nyingine tu?
Hapa katikati hapa kidogo mechi hazijatokea, kwa hiyo niko najipanga kimazoezi zaidi.
Ulikuwa unapiga, unafuga nini?
Hamna, mimi nafuga hasira pia nafanya na mazoezi.
Unafuga hasira na unafanya mazoezi. Kwa wale ambao hawamjui Ismail Boyka, Ismail Boyka anaitwa nani majina yake halisi na vile vile ni mzaliwa wapi na alianzaje harakati hizi za ngumi?
Kwa majina naitwa Ismaili Alidi Ibrahimu. Ila kwa utendaji wangu wa kazi wananiita Suma Boyka.
Wa kazi kazi.
Mzee wa kazi kwenye lingi sichekeshi. Yani kazi kazi. Huko Morogoro sisi tunajua kuna viazi tu kina Mandonga, kina Tasha Mjuaji na mtoto Karimu Omari.
Hivi kwa yule ambaye hamjui ama hajawahi kupata taarifa halisi za Ismail Boyka, Boyka ulianza ngumi mwaka gani ama kipindi gani na kipi ambacho kilikushawishi?
Mimi ngumi kiukweli nimeanza kama 2015. Ila machi yangu ya kwanza kabisa nimeanza kucheza 2018.
2018.
Hiyo pambano langu la kwanza hiyo nilicheza na mtoto mmoja anatokea Kenya, sio kibarua kidogo.
Umeanza mechi ya kiprofessional na ukapata ya kimataifa kwa ujumla. Na mechi ilikuwaje?
Mechi ile nilipoteza kwa sababu niliteuka mkono bila kufahamu, ila maamuzi ya refa mwenyewe alikuja kuangalia mkono wangu akaona kama nina injury. Ila tunajua roho yangu mbaya kama Boyka. Nitaka hivyo, nataka nimalize naye hivyo hivyo tu.
Ulikaza hadi mwisho. Sema nani kocha, nani refa au sio?
Refa akaona mkono uwezo kaendelea hivi, kijana roho mbaya sio kama hiyo, japokuwa nafuga ng'ombe.
Huruma soma malezi.
Tima adeki.
Sasa tunaelekea Morogoro, nimesikia hapo tunamfuata Karimu Omari. Waji na Karimu Mandonga afu ni majirani vile vile. Kibarua vipi hiki umekipokeaje?
Hichi kibarua mimi nimekipokea, pia nimejiandaa vizuri, nimekula vizuri, yani afu toka muda mimi kutoka na kazi yangu mimi ngumi. Sina kazi zaidi ya ngumi yani. Kwa hiyo mazoezi ndio chakula changu bora. Kwa hiyo nataka niwaambie wana wa Morogoro, Karimu Omari najua huyu mtoto jina atakuwa kampa Mandonga Karimu sijui. Sinajua viazi yote.
Kanunua kesi.
Kanunua kesi ya mwenzie. Mangu Magambo alimpiga KO mbaya sana bwana Karimu Mandonga. Na kwambia naye Karimu Omari utakutana na KO ya Boyka sasa.
Wale ambao walishawahi kumshuhudia Boyka na mchezo fulani ule wa kibishi, yani mwanzo mwisho ukazaji. Na kwenye game hiyo ategemee vile vile ama utaongeza juhudi ama utamlegezea legezea sasa hivi?
Kwa vile huyu mtoto huyu kwanza nataka nimwambie kwamba ngumi ngumu. Sio kama alivyozania yeye atakurukaruka kamba kula viazi kwao. Ngumi ngumu, sisi tunashindana na mang'ombe kama unavyoyaona. Litaka kukimbia hapo tunaenda nalo hata Morogoro huko tunakimbia nalo. Tunafika nalo tunalikamata tu ili alisumbui. Kwa hiyo mtoto wa Morogoro Karimu Omari, wewe pandisha milima tu. Sisi tunakimbizana na ng'ombe, tunakula ng'ombe, tunakula maziwa vizuri, tunashiba.
Mnamkamata mnamleta mahakama damu au sio?
Makama ng'ombe, makama visu, makama kila kitu, huku mbuzi, mang'ombe, yani kasoro masamaki tunaenda baharini. Kwa sababu kwao sijui kuna nini. Wanakula kwa wanakula magimbi tu.
Wao na magimbi.
Si msimu huu japo kwa mwezi wa Ramadhani, lakini magimbi hatuli, nyama nyama na maziwa tu.
Au sio? Kiopsa zaidi.
Kiofsa zaidi.
Sasa sikia, tunaelekea Morogoro. Karimu amedai kwa yeye ni bora na anaenda kucheza kwao, kwa hiyo atajitahidi na atafanya kila aliwezalo ili mradi wana Dar es Salaam wanapugu, mkienda muende kama mlivyoenda na mrudi kama mlivyorudi. Hata gimbi ampati.
Anachotaka kumwambia Karimu Omari, usijitahidi maana sio jina lako. Jina lako wewe Karimu Omari, kwa hiyo ukijitahidi utapotea tu. Jiite jina lako hilo hilo kidogo, naweza nikakuonea huruma kwa vile mtoto wa kocha. Utaumia.
Kumbe ni mtoto wa kocha.
Sinajua yule Karimu Omari eli. Kwa hiyo kocha kama mjukuu wake.
Nitamuonea huruma kwa.
Kocha Mbaruku
Nitampiga kio raundi ya pili na mtosha.
anakutizama hapa Karimu, na lipi la kumwambia?
Bwana Karim Mandonga.
Karimu Omari.
Bwana Karimu Omari ananichanganya changanya sana.
Wote hapo kwenye hukumu ozi.
Watu wapo kwenye hukumu moja, Karim Mandonga na Karimu Omari. Bwana Karimu Omari, nataka kukwambia bwana, fanya mazoezi. Hatuogopi, hatukimbii. Chini ya Peak Time Media hapa. Meja Semunyo, tunashukuru kwa kutuinua vipaji tulivyokuwepo chini huko. Nataka tumuonyeshe mtoto Karimu Omari Morogoro huko kwamba wao wanalima viazi tu. Si Dar es Salaam tunapata kila kitu, tunafanya mazoezi na kila kitu.
Wana Morogoro mnalima viazi tu, wao wanafanya kila kitu, wana Dar es Salaam na wanafanya mtizo wa kutosha. Kumekuwa na kasumba hii ya mabondia, kama juzi nitoka kumhoji Mrisho Mzizila akasema yeye bondia yoyote, bila shaka mpo uzito sawa.
Ni sawa.
Amesema yeye bondia yoyote tu kwenye uzito wake yeye anamtaka ili mradi ile afika anakotaka kufika. Wewe kwenye hili unasemaje baada ya huyu Karimu Omari, bondia gani ambaye unamtazamia?
Ai bwana, kutoka Karimu Omari hapo, kwa sababu Karimu Omari anakaa sana mapema. Mimi nataka wenzangu wa Dar es Salaam wenzangu ndo tupigane, sote tu wa mikoani huko taumiza.
Vipi mkongwe Majia? Hakika.
Fadhili Majia mkongwe yule bwana. Yule kwanza sio uzito wangu, kwanza kilo 53 ile.
Wewe ngapi?
Mimi nacheza kilo 55.
Sasa unashuka.
Kushuka siwezi, labda yeye anifuate kilo. Akinifuata sawa, hatukimbii mtu, si kama tuta, tunapunguza breki tunashusha.
Kwa hiyo ukiacha wewe nimegusia hapo kwa Majia kwenye uzito wako yupi wa Dar es Salaam ambaye leo unaona anachonga chonga sana unataka umkalishe?
Yaani pale kwa Dar es Salaam hii pale nikianzia labda hapo Charles Tondo nataka nimrudie, Haidari Mchanjo, Hassan Ndonga. Yaani wao wote.
Akina Ngwando
Alingwa kwanza huyo mtoto kwanza usinitajie kutokana huyo mtoto huyo usinitajie kabisa kutokana na kipigo nilichomwandalia bado nimemwekea benki.
kimbia kimbia sana.
Kwa hiyo nitataka kudraw endapo atataka mechi na mimi.
Sijiandae afungashe kabisa.
Gasha akijiandaa atapotea, afungashe mengi mengi, yani akijipanga anapotea.
Kwa kumalizia kuelekea kwenye gemu yako, Watanzania wanakutizama hapo. Gemu hilo la kimataifa mtoko wa Idi Pili Aprili 2021 mwezi wa 10, mwezi wa 4 tarehe 11 pale Tanzanite Hall. Watanzania wanakutizama, na lipi la kuambia?
Kwanza ndugu wananchi, ningependa kuwashukuru Tanzania kutokana sasa hivi mchezo wa ngumi kidogo umeinuka. Wazidi kununua vingamuzi vya Azam TV, wazidi kufuatilia michezo, hasa hasa ni ngumi. Sasa hivi ngumi Dar es Salaam zimeinuka. Ngumi zipo Dar es Salaam, hazipo mikoani. Kwa hiyo huko mikoani sisi tunakuja kukamilisha ratiba zetu.
Nenda kuwapa hamasa, au sio?
Naenda kwa pa masa kidogo asogee nje ya mji. Unajua mji wao wanasema kasoro bahari. Kwetu bahari ipo, kwa waje waogelee.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyu ni Ismail Boyka kutokea huku Pugu Mnadani, huku kwenye mang'ombe ng'ombe fulani hivi, mambuzi kama unavyoshuhudia, mang'ombe yanaendelea kupata riziki zao. Tukiwa tunafanya yetu, na amedai kuwa Watanzania wajitokeze kwa wingi kusapoti mchezo wa ngumi, hasa kwenye pambano kubwa hilo la kimataifa la Hatukimbia Hatuogopi. Songe sana. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Tunakwambia hivi, mpinzani Karimu Omari asijiandae bali afungashe. Tukutane siku nyingine.